Naam, leo ni Jumamosi ya Juni 11, 2022. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Kama kawaida, siku ya Jumamosi tunakutana hapa katika Clouds Habari muda na wakati kama huu. Mimi ni Mahija Zayumba, karibu sana. Lakini pia nipo na mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana. Karibu shiriki nasi katika Clouds Habari. Hii leo tochi ya Clouds Habari inaanzia kumulika katika jiji la Dodoma ambapo serikali ya Tanzania imeingia makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi hodhi HGA wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi ya asilia LNG project ambao unatarajiwa kutekelezwa kwa gharama ya shilingi trilioni 70, ambapo hatua zote hizo za majadiliano zinatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2025 ili mradi uweze kuanza. Taarifa yake Sharifa Mdeme kutoka Dodoma, hapa studio inasimuliwa na Tibashima Edward.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akishuhudia utiaji saini makubaliano hayo kati ya serikali ya Tanzania na makampuni yanayotarajiwa kutekeleza mradi huo, amesema mradi huo ni wa kimkakati na utakapokamilika utaongeza mapato na kukuza uchumi wa nchi.
Huu ni mradi mkubwa na wa kimkakati kwa nchi yetu. Tumekuwa na miradi ya kimkakati nchini kwa miaka hivi karibuni. Tukizungumzia SGR, tukizungumzia bwawa la umeme, ni miradi ya kimkakati pia. Lakini mradi huu una umahususi wake. Na umahususi uliopo ni kwamba miradi mingine ya kimkakati ni sisi tunatoa na kutumia. Mradi huu unaleta capital nchini na unaleta mapato nchini.
Waziri wa Nishati January Makamba amesema utekelezaji wa mradi huo utakapoanza mwaka 2025 unatarajiwa kutoa ajira za muda zipatazo 1000 na ajira za kudumu zipatazo 500.
Jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia ziligunduliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya baharini na nchi kavu.
Shughuli hii inaweka msingi mkuu wa kukamilisha majadiliano ya mkataba wa HGA, yaani Host Government Agreement, na mikataba mingine ya utekelezaji wa mradi wa LNG, ambapo mazungumzo tunatarajia yaendelee hadi mwezi Disemba mwaka 2022.
Wakizungumza awali, viongozi wa makampuni yaliyoingia makubaliano hayo wamesema gesi inayopatikana Tanzania ni miongoni mwa gesi bora zinazohitajika, ambapo uwekezaji mwingine mkubwa unahitajika kwa ajili ya kusambaza.
Tanzania inazo fursa nyingi kwa sababu gesi yake ina carbon dioxide chache, lakini pia iko kwenye jiografia ya kimkakati na kuna fursa ya kuwa na ushindani mkubwa sana katika mradi huu, na hii ni hamasa kubwa, lakini ni changamoto kwetu katika soko la dunia la energy, kwa sababu katika miaka michache iliyopita tumeona kwamba kuna mwenendo wa kutumia nishati ambayo ina gesi ukaa kidogo, na Tanzania ina gesi ya aina hiyo na inaweza kuwa na ushindani katika soko la nishati.
Gas
Ili kuweza kuuza hii gesi ya Tanzania kwa kuiuza nje ya nchi katika masoko makubwa ya kimataifa, ni lazima tufanye uwekezaji mkubwa mwingine. Leta gesi kutoka bahari kuu kuja pwani.
Sharifa Mdeme kutoka Dodoma, ambapo hapa studio imesimuliwa na Ntibashima Edward. Tuelekee jijini Dar es Salaam sasa, ambapo wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ilala Leo wamejitokeza kwenye kampeni ya kupima afya zao ambayo inaratibiwa na kipindi cha Afya Check cha Clouds TV ambacho kinaongozwa na mtangazaji Dr. Isaac Maro. Aziz Kindamba yeye ameshiriki katika kampeni hiyo na hii ni taarifa yake.
Juni 3 na 4 mwaka huu zilikuwa ni siku nzuri sana za uzinduzi wa kampeni ya Afya Check inayoratibiwa na kipindi cha Afya Check cha Clouds TV pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Na leo hii Juni 11 pamoja na Juni 12 siku ya kesho zitakuwa ni siku nzuri sana za kuifunga kampeni hii kwa mkoa wa Dar es Salaam hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja Ilala. Zoezi hili limehudhuriwa pia na mkuu wa wilaya ya Ilala Ludigija Ngwilabuzu ambaye yeye alikuwa na machache ya kuzungumzia kampeni hii.
Afya Check kwa wananchi wetu imekuwa ni fursa ya kipekee ambayo sio rahisi kwa mwananchi kuipata, hasa wale ambao hawana ule uwezo wa kwenda kuonana na madaktari, kwa sababu tunajua kwamba huduma ya afya saizi iwe kwenye hospitali ya serikali, binafsi, kabla ya kupata huduma unahitaji kukutana na daktari, lakini kuonana na daktari mwanzo tu unatakiwa utoe malipo, lakini si wananchi wote ambao wanaweza wakafanya hivyo.
Nyuma ya kipindi cha Afya Check kuna Dr. Isaac Maro ambaye yeye ndiye mratibu wa kampeni hii.
Baada ya hapo tukaamsha, tukashusha turubai, tukaliamsha leo hapa uwanja wa Mnazi Mmoja ambapo ndo tunakamilisha zoezi letu ambalo linafanyika katika wilaya zote tano. Na mpaka dakika hii tunavyozungumza, kwa idadi ya watu waliofika kabla ya mheshimiwa mgeni rasmi hajafika walikuwa ni takriban 500. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka itakapofika jioni inawezekana hapa pakavunja rekodi. Kuna watu ambao wamelala hapa, tumewakuta wengi na wako tayari kwa ajili ya kupata huduma.
Wanailala kama wanailala kama kawaida wameitumia fursa hii ya kufanya Afya Check siku ya leo.
Mimi nimehamasika kwa sababu ya unafuu, kwa sababu vipimo hivi kuvipata kwenye hospitali za kawaida kwa mtu wa kawaida inakuwa ni vigumu kutokana na kipato chetu. Kwa hiyo nilivyosikia alivyotangaza hivyo, na mimi nikahamasika nije kuangalia kucheki mwili wangu uko katika hali gani.
Baada ya kuelekezwa na kijana wangu kusema kuna watu wa afya pale, nenda ukapate check up upate huduma kulingana na umri wako mama, inabidi ujue tatizo lako ni nini katika mwili wako. Kwa hiyo na mimi nikahamasishwa, ikabidi asubuhi ya leo niwahi nije hapa.
Wilaya ya Ilala inakuwa ni wilaya ya tano kufikiwa na kampeni ya Afya Check mara baada ya kuzinduliwa Kinondoni, kisha ikaenda Temeke, Ubungo pamoja na Kigamboni. Na hawa ni baadhi tu ya wananchi ambao wametumia vizuri ile falsafa ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hii ndiyo Afya Check Dar es Salaam. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Shukrani sana Kindamba kutoka Dar es Salaam. Na sasa tochi inarejea tena katika mkoa wa Dodoma ambapo mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema wako tayari kuendeleza kazi za bunifu zilizoonyeshwa wakati wa maonesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini NACTVET ambayo yanaendelea jijini Dodoma. Jerome Risasi ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasimuliwa na Anisia Sylvester.
Jiji la Dodoma limepokea maonesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini NACTVET kwa lengo la kukuza na kuendeleza pia bunifu hizo. Mmoja wa wadau wanaoguswa na shughuli za bunifu zilizofanya vizuri ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, ambaye anaahidi kununua baadhi ya bunifu ili ziweze kutumika kukuza uchumi wa mkoa huo.
Baada ya maonyesho haya tarehe 15, wale wabunifu na wajuzi ambao teknolojia zao ziko hapa kwenye maonyesho tumewapa nafasi kuja pale kwenye ofisi ili tuone moja, kuona kama wanaweza kukaa kwenye incubator na kulelewa chini ya taasisi zao, na eneo sisi tutatoa. Halmashauri zetu tuko tayari na hata tuko tayari kununua ujuzi ambao umebuniwa hapa na kuweza kutumika.
Kupitia tathmini zilizofanyika baada ya maonesho mbalimbali yaliyofanywa na miaka ya nyuma, kumekuwepo na mafanikio mengi. Baadhi ya mafanikio ni kuongezeka kwa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
Baadhi ya washiriki wa maonesho hayo wamesema kada ya elimu ya ufundi na ufundi stadi inachukua kundi kubwa la watu wasio na ajira rasmi, hivyo ni vyema serikali ikaipa kipaumbele.
Kushiriki maonyesho hayo kama successful graduates ili kuweza kuwa inspire wanafunzi ambao wako vyuoni pamoja na wale wanaotarajia kujiunga na vyuo katika kusomea kozi zinazohusiana na engineering pamoja na ICT kwa ujumla.
Na mnavyoelewa sasa hivi kuna ishu ya mazingira na Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo tunashiriki katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata nishati safi ya mazingira.
Wenzetu wa chuo cha uhasibu cha Arusha wamekuwa ni wabunifu zaidi wa kuja na mitaala mipya ya wanagenzi, kwa maana ya kutoa elimu ya mwanafunzi anapopata elimu, wakati huo huo anakuwa anapata mafunzo kwa njia ya vitendo.
Maonesho hayo yanaendelea hadi Juni 15 mwaka huu ili kutoa fursa zaidi kwa wanavyuo mbalimbali.
Taarifa nyingine, serikali ya wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na wadau wa afya wameendelea na kampeni ya kuhamasisha chanjo ya Uviko 19, ambapo kupitia mfumo wa chanjo kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, kampeni hiyo imeonyesha kuwa na mafanikio chanya. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasimuliwa tena na Anisia Sylvester.
Ujanja ni kuchanja ni kampeni iliyoanzishwa na Wizara ya Afya ikiwa na lengo la kuongeza hamasa ya jamii katika maeneo mbalimbali kuona umuhimu wa dhati wa kupata chanjo kwa hiari yao. Halmashauri ya wilaya ya Ilala ni miongoni mwa maeneo ambayo wameipokea kampeni hiyo na sasa wameiongezea ladha kwa kuja na mfumo wa kuhamasisha chanjo kata kwa kata.
Tumekuwa na njia mbalimbali au mbinu mbalimbali za kuhamasisha chanjo, na tulikuwa tumefikia hatua kwenda nyumba kwa nyumba, lakini sasa hivi tumeisha shirikisha mpaka ngazi ya mtaa, mwenyekiti wa mtaa na nyumba zake anazozihudumia, lakini mtendaji wa kata. Kwa sasa hivi tunachanja kwa kata. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mimi halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ninachanja watu 4150 kila siku. Kwa hiyo ni tageti yangu. Kwa hiyo najitahidi kuhakikisha kwamba nawafikia Watanzania, nawafikia wananchi kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ili waweze kujikinga na Uviko 19, lakini pia unapopata chanjo unajikinga wewe, lakini unawakinga na wengine.
Taasisi ya MDH ni miongoni mwa wadau wa afya wanaoshirikiana na halmashauri hiyo kuhakikisha suala la wananchi kupata chanjo na elimu ya chanjo kwa ujumla halipati vikwazo.
Kwa upande wa wilaya, kata zote 36, mitaa yote, katika kila kata kuna timu ambao wanachanja ipo mtaani. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, wajitokeze, wawe na mwamko, kwa sababu ugonjwa huu wa COVID upo na sasa mlipuko unaanza upya.
Elimu ya chanjo ya Uviko ni jambo linalopewa kipaumbele kikubwa kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Madaktari wakanipa ushauri pale wakati napima pressure na vitu vingine, bwana, ni vema ukapata huduma ya chanjo ya Uviko. So nikaona ni vema nipate hiyo chanjo kwa sababu walinipa elimu, wakanieleza faida zake na wakafanikiwa kunishawishi.
Haya, baada ya taarifa hiyo ya chanjo, Tochi sasa inamulika mseto wa taarifa mbalimbali. Wakati swala la ubunifu likishika hatamu kama kigezo cha huduma bora kwenye jamii, idara za biashara na masoko nazo kwa nafasi yake imetakiwa kuzingatia maadili ya kazi yake ili ziweze kufanya vema katika ushindani wa ndani pamoja na nje ya nchi. Nura Mohamed anakuja na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Taasisi ya Sayansi ya Masoko Tanzania TMC imeandaa tuzo za masoko zinazotarajiwa kufanyika Agosti 22 mwaka huu, zikilenga kuzipa heshima yake taasisi ambazo zimefanya vyema kwa mwaka 2022.
Tuzo za masoko Tanzania ni muhimu kwa ajili ya kujenga taaluma ya masoko Tanzania, kutambua wanaofanya vizuri, makampuni, taasisi na watu binafsi wanaofanya vizuri, kwa sababu ili kujenga tasnia yoyote ni lazima kuwe na mfumo wa kutambua utaalamu.
Miongoni mwa taasisi ambazo zimeamua kuunganisha nguvu ya pamoja ili kufanikisha azma hiyo ni pamoja na kampuni ya Clouds Media Group.
Na kama tunavyosema ndani ya CMG, kumbuka hakuna kuleft, kwamba tunakupa burudani, Tunakupa taarifa, tunakuelimisha, lakini pale ambapo kuna watu wanaofanya vizuri katika tasnia mbalimbali tunawainua. Ukiangalia katika Malkia wa Nguvu tumekuwa tunawainua wanawake ambao ni wajasiriamali. Ukiangalia katika Ndondo Cup tunawainua vijana wa Kitanzania ambao wana vipaji katika mpira. Ukiangalia katika platform yetu ya Fiesta tunawainua vijana ambao wametumia kipaji chao cha muziki kujipatia ajira. Na katika Tanzania Marketing Awards tuna elekeza macho, masikio na mioyo ya Watanzania kuangalia hawa ambao ni wataalam katika marketing ambao wanafanya vitu ambavyo vinagusa jamii.
Tumeona mchango mkubwa katika sekta ya masoko ambao TMSA imejaribu kupush gurudumu zima la masoko. Sisi kama Artwood Marketing and Communication tumesponsor sehemu ya au tumedhamini upande wa digital na creativity zote.
Na baadhi ya wafanyabiashara wanaoagiza mizigo nje ya nchi wamesema kwa sasa tatizo la mizigo kupotea ikiwa njiani limepungua baada ya kampuni zinazotoa huduma hiyo kuongeza umakini. Kampuni ya Unique Air Cargo Tanzania ambayo inajihusisha na huduma ya uagizaji mizigo kwa njia ya maji na anga, wanaeleza mikakati walioiweka kudhibiti upotevu wa mizigo.
Ni kweli mizigo hupoteaga, lakini tunakuja kwamba kuanzia China tunafanya full documentation ya kila mzigo, iwe 0.0000 CBM, iwe CBM 20 30, full documentation. Kwa hiyo ina maana mteja kuanzia A to Z anajua mzigo wake uko wapi.
Changamoto ya kupotolewa mizigo nimekumbana nayo kwenye kampuni nyingine, lakini Unique mpaka dakika hii sijaona na sidhani kama nitaona, kutokana na huduma yao ambavyo inavyozidi.
Tochi sasa inamulika kimataifa ambapo ziara ya Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Sudan imeahirishwa kufuatia kiongozi huyo wa kiroho kusumbuliwa na goti. Nura Mohamed anasimulia zaidi taarifa hii.
Taarifa hiyo imetolewa na Vatican baada ya kile kilichoelezwa ni kutokana na ombi la madaktari wa Papa Francis ambao wanamfanyia matibabu ya goti. Msemaji wa Vatican Matteo Bruni amesema Papa Francis anasikitishwa na kuahirisha safari hiyo iliyopaswa kufanyika kati ya tarehe 2 hadi 7 mwezi Julai, na sasa tarehe mpya itapangwa. Papa Francis mwenye umri wa miaka 85 kwa kipindi cha wiki kadhaa sasa amekuwa akisumbuliwa na goti na mwezi uliopita alilazimika kutumia kiti cha kubebea wagonjwa. Mwezi Machi, Vatican ilitangaza kuwa Papa Francis alipanga kufanya ziara barani Afrika na alikuwa ameratibiwa kuanzia jijini Kinshasa na baadaye Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na baadaye jijini Juba nchini Sudani Kusini. Mara ya mwisho kwa DRC kutembelewa na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani ilikuwa ni mwaka 1985 ilipotembelewa na John Paul wa pili.
Asante Nura Mohamed. Na sasa ni zamu yake Mwewe. Kama kawaida, Mwewe hachoki kuruka. Hii leo karuka katika maeneo gani? Karibu uungane na jicho lake.
Leo mwewe ameruka huko kijiji chenye Samba, kata ya Bubiki, ni wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga, na kushuhudia wananchi wa kijiji hicho wakipitia mateso bila chuki. Yaani, shida ya maji sasa hivi imekuwa ni kama kawaida kwao. Ukizitazama sura za wakina mama hawa ambao wanasota na shida ya maji hapa, Utaona wazi kabisa sura zao zimekata tamaa. Ndiyo, zaidi ya kugombania maji na vyura pamoja na wadudu wengine. Sasa wahusika mnaosimamia sekta ya maji, hili tatizo likizidi kuwa kubwa, mtawafanya hawa wanakijiji wasiamini kama ipo siku wanaweza kusaidiwa. Kwa kifupi, wanaweza kukata tamaa na mioyo yao ikaingia ganzi. Hata siku mkienda kuwatembelea, wataona kama mnawapigia kelele tu, yani zile kelele za debe tupu, kupayuka bila mpango. Mwewe anawaomba sana, kwenye mipango yenu na bajeti zenu, wakumbukeni wanakijiji wa Nyasamba, wakumbukeni sana jamani, hali zao ni taabani. Hii ni mbaya na haivumiliki kabisa, na ni ngumu kumeza jamani. Leo mwewe ameonyesha na kuruka zake, na atarudi tena hapa akitegemea atakuta maji yanamwagika katika kijiji cha Nyasamba. Anaondoka zake sasa. Huyo.
Jicho la Mwewe linatupeleka kwenye mapumziko mafupi, na tutakaporejea itakuwa ni wakati wa makala ya Shabaha. Endelea kuwa nasi.